Nasikia Koncho amerudi kijijini. Mimi nitachonga na Koncho, maana najua amekuja kunitafuta mimi kijijini. Nikishakutana naye nitampa michongo yote, najua hatonitenga.
Sawa, inabidi usipoteze muda, fanya wepesi ili hili nalo tulimalize.
Haina noma.
Karibu.
Asante. Patia hoteli ya jero.
Ya 500.
Oa.
Sisi ni people. Tumekutana. Njoo.
Oa, mbona boboja kishamba mwanangu? Oa, njoo. Tunaibishana mbele za watu ndo nini sasa?
Nuru naishi tu na pesa zangu kilo safi, au sio?
Sasa masuala ya pesa si ungeniambia tu tunazungumza. Hem, tukae bana tuzungumze. Unazingua mwanangu, tunaibishana mbele za watu ndo nini?
Oa. Sikiliza nikwambie. Katika haya maisha tambua kuna kitu kizuri kama fedha. Kuna jambo moja tu la kufanya na uchague kunipa fedha yangu au kunipatia mzigo wangu. Full stop.
Mi mzigo sina mwanangu. Sina mzigo.
Afande,
Ndio nawasikiliza.
kuna taarifa ambayo nimeileta. Ni taarifa ya tukio la mtu kupotea. Dada yangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Hebu subiri nikukatishe kidogo. Tarehe 6.
Naam.
Sasa tuanze taratibu kwa sababu nadhani nichukue maelezo moja kwa moja. Na unaitwa nani?
Malizi Petro,
Maris Petro. Umri?
miaka 40.
Miaka 40. Mwenyeji wa wapi?
Ni mkazi wa kijiji cha Nduta,
Duta A au ya Miembeni?
Nduta ya Miembeni.
Duta Miembeni. Sawa. Na hao ulioambatana nao?
Huyu hapa ni mwipo wangu, lakini pia na huyu ni mwipo wangu.
Watoto wa dada yako.
Watoto wa dada.
Sawa. Unaitwa nani jina?
Fongo Amos.
Fongo Amos.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Mariam Mahmud.
Mariam Mahmud. Unadai kwamba ametoweka. Ilikuwaje?
Labda aeleze mwipo wangu, kwa sababu wakati anatoka pale nyumbani yeye mwipo wangu ndiye alikuwepo.
Unasema nini wewe Zinje Slopers wewe? Mbona ueleweki kama fenesi? Eh?
Sikia, mimi nikuchane ukweli mwanangu. Mimi mzigo niliuza, pesa nikamtumia babako wewe atibiwe. Yaani nilifanya kile kitu ili babako aishi. Afu naniletea mambo ya ajabu.
Sihitaji kusikia hizo pumba zako. Aliyekufa ukurasa wake tumeshaufunga na habari yake imeisha. Kilo usafi yani. Nahitaji mzigo wangu au fedha.
Mimi mzigo sina, pesa sina. Ndo kama hivyo nilivyokuelekeza.
Dula, kufariki kwa baba mimi hainishtui wala sijutii kumpoteza. Halafu kumbuka kuwa baba nilikuwa simpendi, kwa hiyo sijutii wala siumii kumpoteza baba. Haya, umemsaidia. Mbona mdingi amedanja?
Mamangu aliniaga asubuhi akaniambia nenda kuweka wali maji. Baada ya hapo sijamuona tena.
Ya, hii ni arabi namba ambayo itatuongoza kama jeshi la polisi na nyinyi pia.
Sawa.
Na hapo nyuma nimeandika namba ya simu na jina langu kwa ajili ya mawasiliano zaidi.
Sawa.
Lakini pia mtakapopata taarifa zaidi kuhusiana na hii za huyu Fatuma, msisite kunipigia simu na kunipa taarifa nini ambacho kinaendelea. Na baada ya hii ziara ya mkuu wa mkoa, nadhani kesho tutahitaji kuonana na familia tuweze kufanya uchunguzi wa kina zaidi kuhusiana na hii kesi. Na nipatie nimesahau kugonga muhuri hapo. Utanichukulia faili hapo stationery kwa ajili ya kufaili hii nani.
Sikia nikuchane bro. Mimi hilo sijui. Nilifanya lakini kwa ajili ya kumsaidia. Japokuwa Mungu alipanga vile alipanga.
Kunguru wa Mbosso wewe, nakupa 2 days, naomba uniletee mzigo wangu, namfikishie salamu huyo Bititi, muda wake umekaribia.
Bititi. Mbona hayupo? Ashapotea.
Hayupo?
Hayupo.
Yaani hujui tu. Yaani huyo mama nilikuwa namchukia kichizi yani. Yaani namchukia kama kiwanda cha sumu.
Hivi kwa mfano ukamuona unamfanya nini?
Namuua.
Kweli au masiara tu?
Hakika sikufichi.
Basi sikia. Umeingia kwenye wazo langu. Kuna mchongo nitakupatia.
Mchongo?
Ya, mchongo.
Mbona kama kuna jambo unanificha Dulayo?
Sikia, wewe utakapopata muda nicheki.
Aya, fresh.
Nipe kontakti zako.
Wa kamanda.
Kamba mwanangu. Okay, sasa sikia nakwambia saa. Jana ile tulivyobonga pale, si unakumbuka? Kwamba utaniambia leo. Yeah, sure niko sasa hivi free. Ah, wewe ni sange hapa kati nani hii kwenye hapa nani ya majengo ya mzee ambako jenga jenga hajamalizika. Okay, baridi cha basi. Haya mia mzee. Wadula.
Niambie.
Unajua jana uliniacha njia panda mzee wangu. Alafu swala bi mkubwa kupotea. Hivi liko serious kweli?
Yeah. Lipo serious. Amepotea kweli yani.
Maana nilitimba jana kwa Sister LG na inielekeza hivyo hivyo. Sasa sijaelewa inakuwaje hapa yani.
Huamini kama amepotea au vipi? Amepotea? Vipi nakuuma kupotea huyo bi mkubwa au?
Wa Mungu fundi mwanangu. Yaani mimi kiroho safi tu yani kama mboga saba yani.
Kwa hiyo unafikiria nini sasa?
Mimi ninachotaka nijue kitu kimoja. Amepotea au vipi? Mimi nataka nikamalize kila kitu kabisa. Alafu mimi nataka nilisi mali za mzee.
Oa mwanangu, unanifurahisha kinoma. Sikia. Una kifua?
Oa nginji nganja yani.
Una shingo?
Oa tembo mzee jeshi yani.
Sasa sikia. Plani za yule mama kupotea nahusika asilimia zote na mwanangu Fongo. Yaani mimi ndo nilimuua.
Umemuua?
Vipi mwanangu, si umesema una shingo? Mbona nichinjia mwanangu?
Oa. Mungu fundi mzee, kama sheria ilivyoandikwa. Umetisha sana mwanangu.
Kwani uko unanichukulia kichumba au sio? Ila sasa mchongo hujaishia hapo. Bi mkubwa tumemkiri. Ila bado kuna kivuli kinatembea tembea. Kipindi tunafanya tukio, nilipoteza simu eneo la tukio. Kuna mdada, yani ninavyohisi mimi kama vile aliona mchongo kipindi tunafanya matukio yale. Sasa basi, nataka huyu mdada tumkiri.
Sasa sikia nikwambie saa. Hiyo kazi ndogo sana mzee. Kwani wewe huwezi kuifanya hiyo kazi?
Ninaweza. Ila mimi ni mwenyeji sana hapa kijijini. Nataka ufanye wewe ambaye ni mgeni hapa kijijini. Na ukiifanya wewe haiwezi katibuka. Chukua jeshi lako, piga kazi.
Dula, mimi na geng langu liko town ambalo watu tunapiga harakati za hapa na pale. Wewe mwenyewe unaelewa. Mimi mama atabonga naye, atakuja, utamuona. Ila sasa naomba nikutanishe na Fongo.
Swala la kukutana na Fongo limeisha. Utakutana naye. Ila mcheki kwanza mchumba mwenyewe.
Basi haina noma. Ngoja mimi nikuache.
Baridi mwanangu.
Tutachonga.
Fresh.
Oya. Oya Koncho. Niambie.
Mzigo uko wapi?
Mzigo huu hapa mwanangu. Uko fulu mwanangu, tena nije bila mzigo.
Ah.
Kitu cha maana.
Hapo mzee umepiga mwingi.
Au si? Niambie.
Sasa sikia. Kuna kazi moja inabidi tuifanye.
Ipi hiyo tena?
Unaweza kaua.
Kuua? Hamna kuua.
Mboga saba wewe. Sikia, sio kuua. Kuna binti moja inabidi tumteke.
Kuteka fresh. Kuteka tu. Kuteka ina, yani hiyo inawezekana. Naiweza.
Sasa sikia, iko hivi sawa. Hatutafanya sisi tu. Ila kuna geng langu. Namtoa town atakuja soon hapa. Hiyo ndio tutapiga naye kazi.
Anaweza?
Ndio. Ila sasa picha ya sisteri nishaicheki. Kwa hiyo mwamba akifika hapa nitakutanisha naye afu tuenda kupiga kazi.
Au si?
Sure.
Kama vipi nini fresh? Mpunga upo?
Oa, usiwaze.
Kama pesa ipo, hiyo haina shida.
Basi baridi haina noma.
Poa.
Fresh. Gizu.
Wameji.
Najua hujawahi kuniona katika sura hii. Lakini kwa upande wa pili niko hivi. Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Au sio? Sasa basi, kuna kazi moja natakiwa tufanye mimi na wewe. Lakini pia usishangae kumuona huyu kamanda yuko hapa mbele. Nikiwa bushi, huyu mwamba mchongo tunafanya naye. Kwa hiyo basi inatakiwa tufanye kazi.
Kikubwa tu ni mshindo mezani, makelele mengi kama tarabu hatupendi, tunafanya kazi, muda wa kazi tunakunjua lo, muda wa kipunga tunatembea, unaelewa?
Ah, fresh haina noma. Ah. Wandevu.
Oe.
Kama nilivyokueleza hapo mwanzo, kuna tagi itakuja.
Ndio.
Kamanda kama huyu unayemcheki hapa mbele yako, kilo safi. Kwa hiyo muda si mwingi tunaenda kufanya kazi.
Haina noma. Kama itakuwa fresh nini? Safi. Sababu cha msingi si pesa tu, na wewe ndo kamanda wangu. Kama huyu anayaweza nini fresh. Si unajua?
Basi nakuelewa mzee. Tunaweza tukasambaa.
Kwa vipi mama mtu?
Safi.
Umewaka kinoma noma.
Asante.
Asante kwa kujileta mwenyewe. Maswala ya kwanza kwa tunasubiriana mimi na ng'ato wa mbwa alafu wewe ndo unatokea maskani. Yaani nimeona kama vile jau fulani hivi, si unaelewa?
We naye pole bana. Ah.
Ni sawa, ila kuna maamuzi ambayo mimi mwenyewe nimeyafikiria kutoka kwenye kichwa changu.
Maamuzi gani?
Nataka wewe mama mjengo.
Kweli?
Eh.
Wow.
Upo live au ndo kwamba sijui ni nini mambo ya kijijini kwamba sio mpaka ufuate mila na desturi?
Ndiyo. Inabidi niende kwa mjomba nikampe hizi taarifa. Akikubali mi sina tatizo.
Kwa mjomba wako ndo anayeolewa au unaolewa wewe?
Mjomba ndo naishi naye.
Ah. Basi nimekuelewa. Wewe nenda kampangilie, mwambie kila kitu kabisa, mshikaji yuko live. Amedai kwamba sekunde yote anaweza akatokea kuja kukusalimia, kuja kukucheki mzungumze, si unaelewa?
Sawa.
Basi fresh, tutabonga hata baadaye. Ukishakamilisha tu wewe ni cheki.
Okay, poa.
Nitatokea.
Okay, poa.
Hamna noma.
Haya.
Fresh, sasa unasikia? Huyu dogo ameshafika hapo, nimemfuatilia, yupo kwenye nani hapo, kwenye kona hapo anakatisha hapo. Kwa hiyo kuwa makini hapo. Sasa mwanangu unifelishe hapo, mimi nakutegemea wewe jeshi. Haya poa.
Fata utaratibu. Nikikwambia tangulia tangulia. Sitaki kupiga makelele, unanielewa? Ukizingua kidogo na kukita beto la shingo chap chap, unanielewa?